Jana kule kwa ofisi kule Kitale nilimpokea Waziri Murkomen ambaye amekuwa kwa shughuli zake za kutembelea counties kwa programu anaita kwamba Jukwaa la Usalama. Na mimi hata nilikuwa na safari ya kuja huku Nairobi kwa sababu ya hii Senate engagement, lakini wakasema, "Gavana, jaribu kuweko, maana kuna masuala ambayo yanahusu national government na county government." Na mimi naelewa protocol. Wakati tuko kwa national government, ile written protocol ambayo iko sahihi ni kwamba wakati senior national government official, akuwe president, akuwe waziri, akuwe PS, akuwe nani, ambaye anataka kuja kumwona governor, kwanza anaenda pale kwa county commissioner, anapatiwa briefing, na mimi nilikuwa county commissioner, kwa hiyo maneno mimi najua. Alafu county commissioner anamleta kwa governor to come and sign a visitors book. Hiyo ni mambo ambayo ilifanyika jana, kwamba Murkomen alikuja kusign kitabu changu kile cha wageni na akasaini. So mambo ya kusema kwamba sijui Natembeya ameenda pande gani, wale watu walikuwa natarajia mimi nikiona Murkomen nitoroke kwa ofisi yangu nihepe, because definitely angeletwa pale, angekuja kupata nani hapa, gavana ametoroka kwa sababu Murkomen anakuja Trans Nzoia. Hapana, mimi siwezi kutoroka. Natoroka kwa nini? Na alikuja nikamsalimia, yeye akaenda kwa shughuli zake, mimi nikaenda nikapanda ndege nikaja Nairobi. Msimamo wetu bado ni ule ule kwamba sisi tuko ule upande mwingine wa upinzani, tunataka kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Maana tunaamini kwamba ile mwelekeo ambao nchi iko sio mwelekeo mzuri. That one does not change. Huwezi kuchange kwa sababu ati Murkomen amekuja kutembelea Natembeya, haiwezi. Sisi ni watu ambao tuko na msimamo and we are paying the price for that. Nyinyi Wakenya mnajua. We are paying the price for that. Kwamba ile maneno ambayo tunaongea unapata kuna consequences. And we are bearing those consequences with the dignity, with the grace. Maana ni mambo ambayo yanatarajiwa kwamba when the government is rattled, lazima ikuje kusumbua, hata wanaweza kukufunga. I've been in government and I understand this thing. And I'm saying for the sake of Kenyans and the welfare of Kenyans, hii ni kazi ambayo naendelea kufanya tu. So nataka watu wetu pia wakuwe a bit serious. Of course, wale watu ambao wanataka labda watu waende kwa serikali, ndio wengi wanaongea mambo kama hayo. I've got no business mimi joining government now in any capacity. I'm an elected governor. Ukinipatia kiti ya waziri utaniongeza nini? It's nothing. Mimi nilitoka kule kazi ya kuajiriwa, nilitoka kule ile kazi mimi na focus kwayo kwa sasa ni kuajiriwa na wananchi wa Kenya. Nimeajiriwa kama governor, kama kutakuwa na nafasi na kuajiriwa na Wakenya, not a government entity. Wakenya wengine wanipatie kazi nyingine, waniajiri, wanipigie kura. Hiyo ndio mimi nataka. Hii mambo ingine yote hiyo, wale ambao wanatafuta kuajiriwa kwanza kwa jamii yetu ya Waluhya mnawajua, sio mimi, I'm not part of that clique.